Ndio.
Unahitaji nitabiri?
Ndio.
Can I prophesy? Yes! Ninaona una watoto ambao umeachiwa na baba yake hayupo, baba yao hayupo. Ni kweli au si kweli?
Ni kweli.
Yes! Can I prophesy? Yes! Okay. Njoo. Yesu ananiambia nikuombee. Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Angalia kwenye kamera pale. Watazamaji mnaonitazama kwa njia ya mtandao, naitwa Nabii Jofrey, ni mtu ambaye Mungu amenipaka mafuta kuona kwa njia ya kinabii. Hivi ninavyoongea, mwanamke huyu anijui, simjui. Amefika kanisani, nimeambiwa shida yake na Mungu na anahitaji maombi yangu. Na maombi haya yatawasaidia wengi mnaonitazama kwa njia ya mtandao. Wewe unayenitazama kwenye YouTube, unayenitazama kwenye television, unayenitazama kwenye Facebook, Mungu ameniambia nikuombee, matatizo yako yataisha. Na ukitaka kujua yataisha, angalia ninavyomwambia. Nimwambie nisimwambie? Juma, siku ya Alhamisi, sawa?
Ndio.
Uende ukapime, sawa?
Ndio.
Hautakuta ugonjwa aina ya ukimwi. Ni kweli au si kweli una ukimwi?
Ni kweli.
Nenda kapime. Ni rahisi hivyo. Ni rahisi hivyo. Ni rahisi hivyo. Kwa sababu watu wengi wanadhani maombi ndio majibu yao. Majibu sio maombi. Majibu ni maelekezo unayopewa. Ukishaomba Mungu anakupa maelekezo ya kufanya ili yale maombi yako yajibiwe. Umekuja hapa ili nikupe maelekezo, sio maombi. Najua umeombewa, lakini mimi siombei, mimi natoa maagizo. Yesu akamwambia, inuka ujitwike godoro lako na uende. Ndio maana nimesema watu wote kama aina hii walio paralyzed, nikiachilia power wainuke waanze kutembea. Unaelewa ninachosema? Unaelewa ninachosema? Simama hapo ulipo. Naomba kila mmoja, Bwana asifiwe, aanze kuomba, na maombi tunayoanza ni ya kupiga mapepo. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ishara hizi zitakapoanza kuonekana mtayatoa mapepo kwa jina langu. Kwa hiyo fukuza mapepo kila mahali kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Fukuza mapepo kwenye biashara yako, kwenye maisha yako. Pigana na hayo mapepo yaondoke. Na hesabu mpaka 3, anza kuomba. 1, 2, 3. Baba, katika jina la Yesu, naomba neema yako ionekane juu ya watoto wako. Leo ni siku yao ya kukomesha mapepo, komesha majini, komesha nguvu za giza. Naombea neema yako kila anayetamka nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za wachawi ziweze kuondoka katika jina la Yesu. Roho za mikosi, roho za mikosi, roho za mikosi, roho za nuksi, roho za nuksi, roho za kuharibu fedha, roho zinazovuruga nyota zao, roho zinazovuruga uchumi wao, katika jina la Yesu nakemea, katika jina la Yesu nakemea, katika jina la Yesu napiga wachawi, Napiga majini, napiga mizimu katika jina la Yesu. Nafukuza mapepo maskini, pepo laana, pepo magonjwa, pepo nuksi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka, natabiri neema ya Mungu. Watu ambao wanatazama kwa njia ya mtandao wapokee upako wa kuomba katika jina la Yesu. Natabiri, natangaza kila aina ya majini yanayoishi kwenye miti ya kwao, kwenye nyumba za kwao, kwenye biashara zao, nakemea katika jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza moto ushuke, uteketeze kazi za kichawi, uteketeze kazi za kimizimu, uteketeze kazi za mapepo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia wanafunzi, achia wakulima, achia walevi, achia wazinzi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naikemea hiyo roho, nakemea hayo mapepo katika jina la Yesu. Achia, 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 achia familia zao, achia uzao wao, achia watoto wao, achia ndoa zao, achia, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Navunja na kuharibu, navunja na kuangamiza, navunja na kuteketeza. Naruhusu moto kila mahali, naruhusu moto kila mahali, naruhusu moto kila mahali, naruhusu moto kila mahali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia, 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 achia katika jina la Yesu. Kanyaga, kanyaga mapepo, kanyaga mizimu, kanyaga matambiko katika jina la Yesu. Natabiri, natangaza, naangusha ufalme wa adui zako katika jina la Yesu. Aliyezuia usifanikiwe, aliyezuia usipate fedha, aliyezuia usipate kazi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natabiri, natangaza upako wa neema, upako wa miujiza, upako wa matendo makuu katika jina la Yesu. Kila mahali ambapo maadui zako wameshika, waachie nyota yako, waachie fedha yako, waachie ofisini kwako, waachie nyota yako, waachie mtoto wako, waachie familia yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Moto, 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 ruhusu moto, ruhusu moto, ruhusu moto, moto, moto. Fire, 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 fire. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nateketeza kwa moto majini, mapepo, wachawi, mizimu, matambiko, roho ya umaskini kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fire! Moto, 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 moto. Moto kwenye biashara yako, moto kwenye ndoa yako, moto kwenye masomo yako katika jina la Yesu. Natangaza, natabiri upako wa neema, upako wa mafanikio, upako wa kuharibu kazi za mashetani, upako kama mvua, mvua za moto zinyeshewe ofisini kwako, zinyeshewe nyumbani kwako, zinyeshewe Jina la Yesu. Rejesha, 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 rejesha. Rejesha nyota yako, rejesha, rejesha, rejesha. Rejesha fedha yako, rejesha thamani yako. Rejesha kipawa chako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. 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 Natangaza, natabiri nguvu isiyo ya kawaida ishuke kwenye maisha yako, ishuke kwenye mwili wako, ishuke kwenye mifupa yako. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina uwezo. Laweza kuchoma nafsi yako, laweza kugawanya nafsi yako na mifupa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe pepo, pepo, enyi mapepo, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Katika jina la Yesu, funguka miguu yako, funguka tumbo lako, funguka kifua chako, funguka kichwa chako. Kanzi iliyoko miguuni, kanzi iliyoko mikononi, kanzi iliyoko tumboni itoke nje. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, natangaza, natabiri watu wanaofuatilia kwa njia ya mtandao, YouTube, Instagram, Facebook, blog, moto ushuke majumbani, moto ushuke chumbani, moto ushuke kwenye ndoa zao. Enyi majini mliokalia mwanaume yule, mliokalia mwanamke yule, mwache kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kuanzia sasa chochote kilichobaki kupitia maombi haya ambayo Nabii Jofrey atatamka juu yangu, kilichosalia na kianguke chini kwa jina la Yesu. Niacheni, niachie kwa jina la Yesu. Inua mikono juu. Haleluya Bwana.
Haleluya Bwana.